Zoom in and out kila Jumatano huwa inakujia hapa ndani ya EATV saa 1. Changamoto ya wanawake kuuza miili yao ambayo hupewa majina tofauti tofauti katika maeneo mbalimbali hapa nchini kama makahaba, machangudoa ama madadapoa na mengineyo inazidi kuwa tishio kwenye jamii. Hali hiyo inatajwa kuharibu maadili na mienendo ya wanaozunguka maeneo husika. Lenzi leo inaangazia sheria zinavyosema, vyanzo vya biashara hii pamoja na umri wa wanaojihusisha pamoja na ikiwemo madhara na hatua zilizochukuliwa kudhibiti. Karibu kwenye Lens.
Ni biashara iliyopewa majina tofauti tofauti yasiyopendeza masikioni kama vile ukahaba, wauza mili, wadadapoa, machangudoa na majina mengine kama hayo hapa Tanzania.
Vita hii ya kupambana na biashara hii inapigwa kwa kutumia njia tofauti tofauti katika maeneo mbalimbali. Tumeshuhudia nyumba zinazodhaniwa kutumika kwa biashara hiyo zikivunjwa.
Mnamo Novemba 3, 2023, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alitoa agizo la katazo la biashara hiyo kwani linakiuka maadili na taratibu za nchi yetu na kutaka wamiliki wa maeneo hayo wavunje na watumie nyumba hizo kwa matumizi mengine.
Hata kule Mwanza, kamanda wa polisi wa mkoa aliripoti kuwakamata takriban wasichana 18 waliokuwa wakifanya biashara hiyo kwenye maeneo ya shule ya msingi Kitangili A na C.
Tulifanikiwa kukamata jumla ya makahaba au mama wanaojiuza 18. Hawa wote wamefikishwa katika mahakama ya mwanzo Ilemela kwa kujipatia kipato kwa njia ya ukahaba.
Wanaohusishwa zaidi kwenye biashara hii ni wanawake. Wateja wao ni akina nani? Bila shaka ni wanaume. Sasa na wao mkono wa sheria usiwaache.
Wanapokuwa nakamatwa wakamatwe wote, wale wadada poa nao wa baba, maana wenyewe ndio wanaochangia kiasi kikubwa wanapoenda kununua. Mtu anaacha ndoa yake nyumbani anaenda kununua kule au wadada. Kwa hiyo wanawapa kichocheo wale, wanazidi kuendelea na hiyo tabia.
Mimi naona jamii walikazania hilo swala la wadada poa kujiuza, wajishughulishe na kazi nzuri tu. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, nauza mandazi, vitumbua, chapati. Namshukuru Mungu kwa kweli ananipa riziki.
Kwa siku za hivi karibuni kuliibuka sakata la mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Hassan Bomboko, ambapo alifanya msako wa kuwatafuta na kuwakamata wakina dada wanaofanya biashara ya ngono na wateja wao na kuwatupa ndani. Sakata hili lilisababisha wanawake hao 36 wanaodai kukamatwa na kudhalilishwa kuwa ni dada poa na DC Bomboko kupitia wakili wao watamburuza mahakamani na kumdai fidia ya shilingi za Kitanzania bilioni 36. Ndiyo, ni bilioni 36 kama hujasikia vizuri.
Ni hao wadada ambao wamekamatwa na kudaiwa kwamba ni wanafanya biashara ya ukahaba na wanaitwa madada poa. Binafsi wameshatoa kusudio la kumshtaki Hassan Bomboko kwa kuwadhalilisha, na hiyo kesi inaweza ikafunguliwa muda wowote Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, na wanadai fidia ya jumla ya shilingi bilioni 36 kwa udhalilishaji ambao wamefanyiwa.
Kulingana na sheria ya makosa kujamiiana ya mwaka 98 na sheria ya kanuni za adhabu ya mwaka 2002, ukahaba ni kinyume cha sheria. Ni kosa kisheria kwa mtu yoyote kujihusisha na vitendo vya ukahaba au kuendesha biashara ya ukahaba. Kuna utata mwingi kuthibitisha kama muuzaji au mnunuaji wa mwili amefanya kosa na kutiwa hatiani. Hapa wakili Peter Madeleka yeye anatufungukia kuhusu sheria hii.
Kifungu cha 176 kifungu kidogo A cha sheria ya kanuni ya adhabu ambayo ni sura ya 16 ya sheria za Tanzania imeelezea pale vitendo ambavyo vinaweza vikahesabika kuwa ni vya kufanya umalaya au ukahaba. Ile sheria inasema mtu anayevaa mavazi ambayo yanaacha sehemu kubwa ya mwili wake akiwa katika maeneo ya wazi, kwa maana maeneo ya umma, lakini pia akiwa na lengo la kufanya umalaya. Sasa kuna vitu vingi hapa vya kuthibitisha kisheria.
Unajuaje kwamba mtu ana lengo la kufanya umalaya? Kwa sababu kuvaa tu nguo fupi sio lazima kuwe kuna lengo la umalaya. Dar es Salaam hali ya hewa ni ya joto, kwa hiyo watu wanaamua kuvaa mavazi kulingana na hali ya hewa ya maeneo husika. Mtu anayekutwa anafanya makosa hayo, kama kweli itathibitika mahakamani, adhabu yake ni faini isiyozidi shilingi 100,000 na kifungo kisichozidi miezi 3 au vyote kwa pamoja. Yaani adhabu na kifungo vinaweza vikaenda kwa pamoja, ama kama ni mshtakiwa mkosaji wa mara ya kwanza anaweza akahukumiwa faini kwanza, akishindwa ndio anapewa adhabu ya kifungo.
Kwa nini watu wanajiingiza kwenye biashara ya ukahaba? Je, ni kutokana na kukosa maadili, ajira au ni hulka ya mtu binafsi? Viongozi wa dini wao, kutokana na majukumu yao katika jamii zetu, wanaweza kuwa na majibu mazuri zaidi katika ulimwengu wa kimwili na kiroho pia.
Ukisoma Mithali sura ya 5 ya 23 mstari 27 inasema malaya ni shimo refu na kahaba ni rima jembamba. Kibiblia rima maana yake ni shimo lililotegwa. Sasa unaweza kuona kwamba Mithali 6 pia mstari wa 32 unasema aziniye na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hiyo hii shughuli ya ukahaba inaendelea katika majiji mbalimbali, ni vyema serikali ikaipiga marufuku na jitihada zikafanyika, kwa sababu mtu anayezini na mwanamke anapoteza akili. Na unaweza kuona kwamba vyanzo vya mmomonyoko wa maadili vinatokana na tabia za uzinzi na ndoa kuvunjika inatokana na masuala ya uzinzi. Kwa hiyo jamii inapaswa ielimike kwamba tunapaswa kwa pamoja kusimama imara kukemea matendo ambayo ni mabaya na matendo ambayo ni makosa dhidi ya utu.
Huu ukahaba una maana pana kiasi chake. Hii ni biashara ya kuuza na kununua huduma ya ngono na ni jambo ambalo linajadiliwa sana katika jamii yetu. Tanzania, kama nchi nyingine nyingi, inakabiliana changamoto ya ukahaba. Ila jambo la kuweka sawa hapa, je, kuna uwezekano wa kuzuia biashara hii? Na ikiwa ndiyo, njia gani zinaweza kutumika?
Niombe wazazi wajitahidi watoto wao kuwaelimisha umuhimu wa kuhudhuria katika nyumba za ibada ili kupunguza mtikisiko wa mawazo ndani ya mioyo yao, kwa sababu kijana akija kwa nyumba za ibada hisia kali za tamaa zinamuondoka. Kwa hiyo anaweza akaanza kufikiri vizuri ili kuepukana na kuingia kwenye dhambi kama hizo.
Ndoa nazo haziko salama, kuna nyingine zinayumba au kuvunjika kabisa, bila ya kusahau maadili ya jamii kwa ujumla.
Ni Lens hii ambayo ilikuwa ikiangazia biashara hiyo ya